We ni mtu ambaye unafuatilia sana social media, utakuwa umekutana na picha ambayo imemuonesha Colonel Mustafa huyo ambaye ametamba na hizo hits zilizobamba akiwa katika hali tete. Alikuwa kwenye mjengo anabeba matofali kwenye mjengo, ujenzi ile.
Mm.
Watu wameongea mengi sana, alafu watu wamejiuliza vitu vingi. Je, ni kiki? Anataka kutoa muziki ama ni hali halisi? That's the situation. Everybody is asking questions, but tumempata Colonel Mustafa ili yeye mwenyewe atuambie what's up. So Colonel Mustafa, natumai uko tayari kabisa.
Mm.
Tumempata hapa na ningependa labda utuambie what is the situation, nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako hii ambayo tumeona ni nini hasa?
Yeah, yes, Tuva. Yes, my brother. Niko salama lakini si sana. Nashukuru Mungu. Kitu imetokea ni kwamba ni kweli nimekuwa nikifanya kazi ya mjengo sasa for almost one year. Ilibidi nianze kufanya kazi ya mjengo kutokana na hali ya maisha ilikuwa inazidi kunipeleka chini, na kila marafiki zangu niliojaribu kuwaongelesha wengi hawakuweza labda kunielewa situation niliyokuwa nayo, ama labda hawakunielewa labda, ama sikuwa open vizuri kwao kueleza ukweli ndani ya maisha yangu, lakini nimekuwa nikisumbuka sana na maisha, imekuwa ikinipeleka juu na chini sana, imenizungusha sana, yeah. So kitu ilifanyika exactly tu ni kuna mtu tu ambaye alitaka sijui kwa nini alifanya hivyo, unajua sababu mimi mwenyewe nimekuwa nimefanya for one year na nilikuwa nimecheza chini, so sikujua itaifika hapo, so hakuna kitu naweza fanya, naona taibu hata kutembea, yani nimeshindwa nitafanya nini, nimechanganyikiwa.
Utamuuliza alipiga hizo picha na
So but at the end of the day, mi kenye tu ningependa kuambia vijana ni ushauri wangu tu kwao ni at least sikuiba, unaona, ndio nitumie mikono yangu niweze kujilisha at least, kwa sababu ilikuwa tangu ni kujilisha, at least nitumie mikono nifanye kitu, at least unafanya kazi at least uweze kujilisha kuliko ningeanza kuiba ama kujiingiza kwa vitu mbaya mbaya, unaona. So ushauri wangu tu kwa vijana ni better tu, maisha huwaga hivyo, kuna wakati unakuwa na hela, kuna wakati inaisha, pesa imeisha, nimeteseka. Ukiteseka unajitolea tu, unaanza unafanya kazi tu. Pia hata hiyo mjengo imenisaidia sana by the way, sana nashukuru. Nashukuru kwa walikuwa wameniitia kazi, nashukuru sana ya mazee. Na hii ni ukweli wa maisha yangu, si story na kiki, si nataka kutoa video ama ni sina hata pesa ya video, sina hata pesa ya kushoot video, yeah.
We, anakuwa ndo mazito hayo jamani, si kiki.
It's tough. So si kiki, ni hali halisi kwamba that's the situation ambayo Mustafa anapitia.
Crazy. Mustafa, unajua watu wanapata kujiuliza, nimepata kumzatuba hapa hivi jamani, labda aliyepiga picha ni nani? Mtu namfahamu alipiga ile picha ni nani?
Mwenye alipiga hizo picha sijui kwa nini, sijui nia yake ilikuwa nini exactly, ya kwa sababu tulikuwa wengi, karibu tulikuwa wengi tukifanya kazi hapo kwenye mjengo, so sijui nia yake ilikuwa nini, but ni maisha ya yeye alitaka Kenya, alitaka labda hivi niaibike, I don't know, but mazee sidhani alifaa kufanya hivyo, haikuwa poa, yeah. Because vile nimesema tu kitambo, maisha imenipeleka sana. Mamangu amekuwa mgonjwa, nimekuwa nikimhudumia hapa miezi 8 sasa, amekuwa na kansa ya kansa ya lymphoma, so it has been really tough and hard on my side.
Oh my. Wow.
So I'm asking to all my people, to all my fans, to all my friends, long time friends, mwenye ako na msaada yote, nashukuru akinisaidia, hata kama ni wa mawazo, company, kukaa at least tucha nisifikirie mambo mengi ya. Nimeshukuru sana, asanteni.
Wow. So umesikia kutoka kwa Mustafa. The thing is it's true.
Hi. It's true.
Na mamake actually unajua asubuhi nimeongea na mamake pia.
Mm.
Nilipopiga simu nikimwambia Mustafa, what is happening? Wewe ni mtu ambaye unaweza tunaongea.
Hii ni ngoma unataka kutoa, labda unafanya drama, lakini actually alikuwa anaongea kama sauti inataka kulia vile. Na akaniambia, "Tuva, mimi nishai kudanganya ama nikakufanyia kitu nini, mamangu huyu hapa, ongea naye."
Yeah.
Tukaongea na mamake. Mamake ni mgonjwa na yeah,
Cancer is crazy. In fact, that even explains it to Busy.
yeah. Afanye kiki kwa sababu ya nini?
Unajua cancer inakunyonya pesa kama kitu kingine.
Yeah. So guys, Mustafa right now doesn't need your criticism.
Na matusi yenu. If you have nothing to say, nyamaza tu.
Na kama hauna cha kusema, nyamaza.
Just keep quiet.
Yes, amekuwa juu na bado yuko juu by the way. That's why we are talking about him, because he is on top. So we need to take him back on top. We need to find ways ya kuweza kum